Lakini na wale ambao wamekuja kupata huduma ya afya, nawashukuru sana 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 kwa uwepo wenu. Waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, natambua uwepo wenu, lakini nawatambua pia wale wenzetu ambao walikuwa jikoni leo. Nafikiria udi unapita pita huko, haujapita? Umepita eh? Mnasemaje hapo? Haya, natambua kwa waalikwa wenzangu mbalimbali, mabibi na mabwana, itifaki nimezingatia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aina pekee napenda niwashukuru viongozi wetu wa kitaifa, nikianza na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa aina pekee napenda nimshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba tumpigie makofi matatu. Kwa heshima kubwa sana napenda nimshukuru na nimpongeze kwa dhati kabisa ndugu yetu, kipenzi chetu, mama yetu, First Lady Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, ambaye ni mwenyekiti lakini ni msaifu wa jumuiya hii ambayo ni taasisi ya maisha ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Hebu tumpigieni makofi naye. Napenda niwashukuru nyote ambao mko meza kubwa, nikiwashukuru pamoja na mdhamini wetu PBZ, lakini pia na wale ambao wametuunga mkono kimkoa kufanikisha shughuli yetu hii. Naomba na wao hawa wasiwasahau, nikiwemo shirika la bandari, lakini pia ZRA, TRA, CRDB, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya Micheweni na wale wengine wote ambao sijawataja, muone kwamba mko katika msururu wa kutusaidia. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi kuwashukuru kwa dhati kwa kufanikisha shughuli yetu hii. Shughuli imefana na mambo ni mazuri. Watu wa mjini wanasema mambo shega, mambo namna hiyo. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuishukuru timu ile ambayo ilikuwa ni tangulizi, timu yetu ambayo ilikuwa inaongozwa na mwenzetu Abdul Ghulam. Walifika hapa na mapema pamoja na mhasibu wetu na timu nzima, na wale ambao walikuwa wanashiriki katika kusimamia hili, akiwemo mratibu wa masuala ya mazoezi. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwakumbuka na kuwashukuru sana sana kwa kuweza kufanikisha hili. Nisimsahau ndugu yangu Elizabeth pamoja na Fatma Fungo. Kwa kweli nataka niwaambie, jumuiya hii sasa imepata watendaji wa kuthibitisha kwamba shughuli zinazofanywa na jumuiya hii zinaonekana. Hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukushukuru sana na watu wako wote ambao wamefanya kazi hii. Mimi najua haikuwa rahisi, ulikuwa unasema ili halijafanya na kwambia hapana, na mimi nataka nikupe uzoefu wa taasisi yetu hii inapenda ushirikishwaji, yule afanye na yule afanye. Kwa hiyo tumejifunza. Kwa hiyo tukushukuru sana pamoja na timu yako. Kwa kweli niseme nawashukuru sana kwa sababu mmefanya kazi nzuri.
Vikundi vyetu vya burudani, kikundi chetu cha brass band, leo mmefanya mazoezi makubwa sana, na nilikuwa nawaona mnaangalia viongozi wetu wamejikita kufanya mazoezi, hakuna mtu tuliyomwacha. Naomba tuwapongeze viongozi wote. Kama kutakuwa kuna mtu nimemwacha, nimemwacha kimakosa, kwa sababu shukrani zote nimezitoa, naamini ziwafikie, kwa sababu tumefanya jambo ambalo ni la kihistoria. Nawashukuru nyote. Baada ya shukrani hizo, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza kwa mahudhurio yenu makubwa. Hebu jipigeni makofi. Mwenyekiti hapa alikuwa anasema kwamba kuna nani, kuna nani, nikamwambia kwamba pamoja na hayo tuna wenzetu hapa ambao ni washirika wetu wakubwa. Ni hao, ni hao. Thank you very much. Hawa ni wenzetu, ni madaktari ambao wapo kusapoti serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini hapa wapo kwa ajili ya kufanya shughuli hii, na kwa heshima kubwa sana niseme kwamba Dr. from Republic